Simba hao kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, na hii ni baada ya kuwachabanga Tanzania Prison wa jelajela hawa wa mkoani Mbeya kwa goli 3-1. Magoli ya Simba Sport Club yakipachikwa nyavuni na John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura kwa mkwaju wa penati uliomwacha mlinda mlango wa Tanzania Prison mdomo wazi. Sasa ni rasmi, mabingwa hawa mara nne mfululizo Simba Sport Club wanarejea kileleni mwa NBC Premier League, na hii ni baada ya wapinzani wao wa karibu, hapa nazungumzia Dar es Salaam Young Africa na Azam wanalambalamba hawa kupoteza. Dar es Salaam Young Africa walichezea kichapo cha goli 2-1, Azam wakitoa draw na Dodoma Jiji. Kituo kinachofuata kwa upande wa wanarunyasi hawa ni Singida kuivaa Singida Big Star, walimalizeti hawa kutoka mkoani Singida. Mpira mzuri kutoka kwa Simba Sport Club umepigwa kweli kweli na Simba kujinyakulia pointi tatu muhimu katika uwanja mgumu wa ugenini katika uwanja wa Tanzania Prison. Lakini leo Simba wameibuka kidedea kwa ushindi mnono wa goli 3-1. Hii ni baada ya Simba kujipanga kweli kweli na kuona hatuna haja ya kurejea makosa ambayo tumekwisha yafanya katika muda uliopita. Licha ya mashabiki kubeza kiwango cha Simba, lakini Simba imekuwa ni timu ambayo inapata matokeo nyumbani na ugenini, na ni jambo la kawaida kwa hivi sasa. Timu inahitaji ushindi na si kuonyesha mpira mzuri. Mpira mzuri uje baada ya timu kuwa imeshinda. Kitu cha kwanza ni ushindi kama Simba inavyofanya. ROBERTINHO rekodi zinambeba toka afike Simba hajapoteza mchezo wote zaidi ya kutoa draw. Simba imekuwa ikigawa kichapo nyumbani na ugenini, zaidi ya hapo ni kutoa draw. Mungu awape nini wana Simba? Wana Simba Sport Club, kocha yupo mzuri na anafanya vizuri nyumbani na ugenini. Matokeo mabaya kwa upande wake ni kutoa draw, hajapoteza mchezo hata mmoja toka jiunge na Simba Sport Club. Baada ya Singida Big Star, ni rasmi Simba watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kuiwinda Al Ahly ya Misri, huku Simba wakienda ugenini, na hii ni katika kombe la Africa Super Cup. Simba Sport Club wataivaa Al Ahly ya Misri, huku Simba wakienda ugenini, na kama inavyofahamika vigisu ya Waarabu, Simba anatakiwa kujiandaa kweli kweli, lengo ni kwenda kupata ushindi. Kama tunavyofahamu Waarabu katika uwanja wao wa nyumbani wanautumia vyema sana. Sasa Simba watatakiwa kwenda kushinda kule, nazungumzia kwa wajikuu wa mafarao, ili wakija katika uwanja wa nyumbani Simba wawe na walau wana kitu ambacho tayari washakifanya. Kama tunavyofahamu Waarabu kwa uwanja wa nyumbani waga ni watu fulani hivi hatari sana kwa vigisu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu tayari wana uzoefu mkubwa katika kushiriki kwenye ligi mbalimbali hasa za klabu bingwa barani Afrika. So Simba tayari wana uwanda mpana na kuzisoma timu za Kiarabu kwamba aisee mpira wao ni wa namna hii hapa, na kujua wafanye nini kwa ajili ya kuepuka zile vigisu ambazo zinaweza zikajitokeza za hapa na pale. Simba Sport Club wame ushindi mnono katika uwanja wa Tanzania Prison, uwanja ambao ulikuwa ni kama sehemu ya giza sana kwa upande wao, lakini leo wameweza kuibuka na ushindi mnono. Tusubiri nini ambacho kitaendelea. Je, mashabiki wataendelea kumpigia kelele kocha wao ROBERTINHO Vieira Mbrazili huyo hapa, au ndo watafumba midomo baada ya kuona tayari imepata ushindi mnono? Ewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti.